Vijana kaunti ya Tana River wanapania kunufaika na fedha za makabiliano ya mabadiliko ya tabia nchi kupitia kubuniwa kwa mabaraza ya vijana kote nchini ya kushughulikia masuala ya fedha zinazotengwa na kaunti, serikali kuu au mashirika katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Akiongea na Kurunzi ya Tana, afisa wa shirika la Green Youth Climate Fund Institution Bi Dolphin Magera, kaunti ya Tana River ndio ya kwanza kabisa kuanza mchakato huo wa uundaji wa baraza litakalochochea vijana kufaidi fedha hizo, huku akiwahimiza kujiunga kwa makundi kufaidi fedha za kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
Leo hii tumeungana na CBO ya Badili Tana Initiative na tumekuja hapa kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tengeneza jopo la vijana ambao wanaangalia masuala ya fedha za mabadiliko ya tabia nchi. Fedha ambazo tunaangalia hii jopo tunatumainia kuwa vijana wataweza kuhusiana katika fedha kadhaa zenye zinahusika na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano kuna fedha ya county inaitwa County Climate Change Fund, kuna fedha ya national inaitwa National Climate Change Fund, na kuna other such as Green Climate Fund and Green Environmental Facility and Adaptation Fund. So lengo letu ni kutengeneza jopo la vijana vikundi kama 11 hivi ambao watakuwa wanaangalia masuala kadha. Kwa mfano mmoja ataangalia, wataweza kutengeneza uhusiano katika vijana katika hii jopo na Department ya Environment na Climate Change ya Tana River. Mwingine ataangalia jinsi anavyotengeneza uhusiano na County Assembly ya Tana River. Mwingine ataangalia masuala ya agriculture, mwingine ataangalia masuala ya miti, mwingine ataangalia masuala ya plastic. Wataangalia vitu kadhaa, viunge kadhaa ndogo ndogo ambazo zinashikana na zinahusiana na vitu ya mabadiliko ya tabia nchi. Na tukishirikiana na of course a CBO Badili Tana Initiative na county government, tunataka kulobby for ikiwezekana 1% of the county climate change fund iende kwa miradi ya vijana kufanya mitendo ambayo inasaidia mabadiliko ya tabia nchi. Alafu sisi kama Green Youth Climate Fund Institution tunaweza kutafuta njia mbadala ya kuongeza pesa yenye itaongezea yenye county ita set aside ya Youth in Climate Action in Tana River, tuongeze pesa ili tuweze kuendelea tufanye kazi pamoja na county na national na global. Kwa sasa hii ndio county ya kwanza, hii ndio flagship county because tumekuwa na uhusiano hapo awali na county ya Tana River, tumeongea na governor, tumeongea na former chief officers, ile government iliyokuwa na hii iliyokuwa, tunashukuru Mungu imerudi. Tumekuwa na hii majadiliano kwa muda sasa, ndio tumeanza kuira, lakini tunataka kila county katika Kenya ikuwe na jopo la vijana ambayo wanaangalia issue ya funds ya climate change. So itakuwa ni funds ya climate change. So hii jopo ni kama ni baraza la vijana, tunaita Youth Climate Change Fund baraza basically. So kwa sasa Tana River ndio itakuwa ni jopo la kwanza, lakini tunataka kwenda all the 47 counties. Njia rahisi ya vijana ku access funds especially wa county ni njia ya kwanza wakuje pamoja kama kikundi, kwa sababu unapata wakati mwingi shida ni ile ile, lakini watu wamevijigawa kwa vikundi ndogo ndogo, kila mtu anafanya kazi kivyake. Vijana kama wanaweza shikana katika jopo, alafu njia ya haraka zaidi ni kuandika proposal. Sasa sisi kama Green Youth Climate Fund Institution tunasaidia vijana wa Tana River waandike proposal ya climate change activities, mabadiliko ambao wanataka kufanya. Wakiandika hii tutaipeleka kwa donors. One of the people tunaenda ku approach ni county government. Juu county inafaa ku set aside county climate change fund. But hiyo county climate change fund tunaona kama ni long term issue. Juu kutengeneza fund lazima iende county assembly, ikuwe na mjadiliano zaidi. Hiyo ni long term. So for the immediate impact, the first thing ni kuandika proposal, then kushirikiana na sisi tutawapeleka kwenye mashirika ambayo yanasaidia. Hata sisi tunaweza ona jinsi ambavyo tunaweza saidia vijana kupata pesa ambao wanaweza tumia kufanya miradi moja mbili tatu ya kuhusisha na mabadiliko ya tabia nchi. So kuna organizations kadhaa zinataka kufund vijana, lakini vijana wanafaa kuwa organized. That's why tunataka kutengeneza jopo ambalo wakishakuwa organized in that manner tunaweza wa support ku access funds ya kuaddress issues za climate change katika hii county ya Tana River.
Mwenyekiti wa shirika la kijamii la Badili Tana Initiative Robert Madubi anasema ipo haja vijana kaunti hii kuhusisha kikamilifu katika makabiliano na mabadiliko ya tabia nchi, kwani vijana ni nguzo kuu katika jamii na kwamba kuhusishwa kwao aidha kutawapa nafasi ya kujihusisha moja kwa moja kupitia miradi yao wenyewe kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
Tunaona kwamba kuna gap between institutions na vijana ambao ndio nguzo ya jamii, ambao ndio nguvu kufanya haya mambo. Kukihitajika mambo ya kupanda miti, vijana huitwa.
Lakini ukiambia ni mradi gani wa kupanda miti hawajui. Issue za masuala ya mazingira ni katika zile changamoto ambazo zinaathiri kijana, kwa sababu kuna opportunities ambazo huwa zinapotea mpaka vijana hawana kitu cha kufanya. Na ukiona kwamba mashambani kwenye sector agriculture imekuwa affected, yule kijana hata kulima inakuwa ngumu. Kwa hivyo ile kumhamasisha ni kumuonyesha tu ile mielekeo ambayo mtu anaweza ichukua. Tuseme saa hizi kutokana na climate change kumekuja mbegu ambazo zina uwezo wa kustahimili joto. Kwa hivyo ni ile kumhamasisha kijana pia kwamba akijiinvolve na mambo ya climate change, pengine atengeze nursery ambayo inakuja na opportunities zake za mashirika ambayo anapanda miti, atakuwa anajicreatea opportunities. Na hiyo opportunity itamwezesha yeye akuwe ana focus na kitu ambacho kinaleta manufaa, pengine atoke kule kwa kutumia mihadarati kwa sababu hana kitu cha kufanya. So ni katika pia kumpatia ile information ambayo ataitumia yeye kutafuta zile opportunities ambazo ziko around mambo ya climate change.
Kwa mujibu wa Dhidha Mgawa, mmoja wa wanajamii, vijana wanastahili kuwezeshwa katika miradi mbadala ya kiuchumi itakayopunguza uharibifu wa mazingira, pia akipendekeza upanzi wa miti asilia kama mpango wa muda mrefu utakaobadili hali ya sasa ya tabia nchi.
Climate change, yani mabadiliko ya hewa ya nchi, yanaweza kuleta kiangazi, ukavu, ukame, ambapo mara nyingi miti hutusaidia kuvuta mvua. Sasa miti yetu imekauka, mingi haiko, na kwa sababu watu wengi wanatumia kama kuni, basi makaa, kuni imefanya makaa miti yetu izoroteke. Ile miti ya zamani ambayo ilikuwa mirefu mirefu, ambayo inaweza kuvuta hewa mawingu wakati yakienda, kwa sababu ya kufanya hewa kuwa baridi, hakuna. Kwa hiyo mimi naona ni lazima kwanza tujifundishe athari zake na tutazikinga vipi. Kitu cha kwanza, tumekosa miti hiyo na tumekosa mvua. Kwa hiyo tulipokosa mvua imeleta njaa kwa sababu ya ukavu na ukame wa muda mrefu, mvua hakuna. La pili, tunaweza kukataa kwa kufanya vikundi vya kuweza kufuga. Maana kitu kingine ambacho tunaweza kukinga ni kuwa na pesa. Ukiwa na pesa unaweza kufanya kama hiyo miradi niliyosema, miradi ya upanzi wa miti, natakikana watu kushikana pamoja, na kushikana pamoja lazima waje pamoja, waunde vikundi na waelewane, washikane ili waombe wasaidiwe upanzi wa miti. Wao wakipanda miti indigenous trees, ile miti ya kienyeji, ile miti ambayo inaweza kuvumilia ukavu, inaweza kukaa kwa muda mrefu, maana tuna miti ya asili hapa ambayo ni ya area hii. Hii miti ya kigeni hii hukauka haraka, lakini ile ya kienyeji ikishakaa miaka 5 tu, ukiizuia mpaka ikaa miaka 5, hiyo inadumu kabisa, kwa sababu ni miti ya area hiyo. Kwa hiyo vijana wajiunge vikundi vikundi, wajaribu kupanda miti, na jopo hili lijaribu kuwaelimisha na kuwapatia misaada. Wanaweza kuwaombea misaada kama tank, wakiwaombea tanki na wakipata plot wakifensi, wanaweza kuipanda hiyo miti na wanaweza kuitumia vizuri, na hiyo inaweza kubadilisha hali ya hewa ya nchi, mabadiliko ya hewa ya nchi, kwa sababu wanaweza kupatia watu miti na miti ikipandwa itabadilisha hali ya hewa. Na la pili ni kuungana pia, wapate kama mifugo, kufuga kama mbuzi, kama kuku, ambayo wataimarisha hali ya mifuko yao. Ikiimarisha kifedha, wanaweza kufanya jambo ambalo linaweza kuleta mabadiliko ya kusaidia kukataa hiyo madhara ya mabadiliko ya hewa.
Huku mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kuathiri sehemu mbalimbali za taifa la Kenya, vijana katika kaunti ya Tana River wanasema kuna haja ya kuweza kuhusishwa kikamilifu katika masuala ya makabiliano ya tabia nchi ili kuweza kunusuru taifa la Kenya na kaunti ya Tana River kwa ujumla. Vijana hao wanasema kuna haja zaidi ya kuwawezesha katika kupata hazina mbalimbali za fedha zitakazowezesha wao kuanza miradi mbalimbali ambayo itabadilisha mazingira ya kaunti ya Tana River na kuweza kunusuru kaunti hii katika hali ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo imepelekea changamoto kadha wa kadha, ikiwemo ukame umekithiri kwa zaidi ya misimu minne kwa sasa na kusababisha baa la njaa katika kaunti hii. Dennis Maithia, KYTV, katika bustani ya Hola, kaunti ya Tana River.